Iwaangalie kwa huruma sana watoto hao mayatima na watoto ambao ni maskini. Kuna watoto ambao wanashindwa kupata huduma hizi ni kwa sababu tu ya uwezo wao. Kuna watoto ambao wanashindwa kupata huduma hizi ni kwa sababu tu wazazi wao wamefariki. Ikiwa kufungua kituo chetu cha afya hiki cha SMV Health Center, takriban sasa huu ni mwaka wa 11 toka tumekifungua. Na ni kituo ambacho ni cha kipekee sana kwa sababu mpaka hivi sasa ndio kituo ambacho kinatoa huduma kwa kufuata misingi ya utu, yaani kuangalia namna gani ambapo mwanamke anaweza kuhudumiwa akiwa ndani ya stara yake. Watu wote wanaohudumiwa hapa SMV kwa sasa hivi bado ni wanawake na watoto, na wanawake hawa wanahudumiwa kwa kufuata misingi ambayo haitavunja utu wao, kwa maana ya kwamba mwanamke anahudumiwa na mwanamke mwenzie. Na katika kituo chetu hiki cha SMV tunatoa huduma nyingi, miongoni mwazo ni huduma za uzazi kwa kina mama, kliniki mbalimbali, lakini pia tunafanya mpaka upasuaji na kina mama kujifungua hapa kwetu. Na katika huduma zote tunazozitoa, wanaotoa huduma hizi wote ni akina mama wenzao. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tumetimiza miaka 11 na mpaka hivi sasa mambo yanaenda vizuri alhamdulillah. Lakini pamoja na yote haya, tukasema hatuwezi kuishia tu kuwahudumia watu ambao wanakuja kufanya kliniki. Bado kuna watoto wengi ambao wako mitaani ambao bado hawajafanyiwa zoezi zima la tohara. Kwa hiyo leo tukawa tumepanga na tukaamua kwamba kuanzia siku ya leo ya tarehe 8 ya mwezi wa 7 tuanzishe kampeni maalum ya kuwahudumia watoto wale wote ambao ni maskini lakini ambao ni yatima, ili waweze kuja kupata huduma hizi za tohara ikiwa ni bure kabisa. Kwa hiyo zoezi hili litakuwa ni bure, lakini ni bure kwa maana ya wale wanaopata huduma, lakini si bure kwa maana ya kwamba vifaa vinavyotumika ni gharama, lakini kuna watu ambao wamejitolea huko waliko, wamechangia shilingi 10, shilingi 50, shilingi 100, shilingi 1000, shilingi 100,000 kwa ajili tu ya kuja kupata hizi huduma kwa watu ambao ni maskini na yatima. Kwa hiyo niwashukuru sana wahisani wetu, niwashukuru sana wale watu wote ambao wamejitoa katika kuja kulifanikisha hili jambo ambalo kwetu sisi tunaona ni jambo adhimu, ni jambo ambalo ni kubwa. Tohara ina faida kubwa sana. Moja ya faida kubwa ya tohara ni kwamba leo hii katika tafiti zilizofanyika na WHO inaonyesha wanamume ambao waliofanyiwa tohara wana uwezekano mkubwa sana wa kupunguza uenezwaji wa au upatikanaji wa ugonjwa wa HIV, yani AIDS, ukimwi. Kwa wanaume ambao wamefanyiwa tohara wana asilimia nyingi za kujiziwia na kupata ugonjwa wa ukimwi kuliko wale wanaume ambao hawajapata tohara. Lakini tohara inasaidia pia kwa watoto kujiepusha na baadhi ya maradhi madogo madogo kama hasa maradhi ya UTI. Julikane kabisa kwamba mtoto ambaye anakuwa hajafanyiwa tohara, kuna baadhi ya mazingira ambayo yanakuwa kama si masafi, yanaweza akapelekea huyu mtoto ikawa ni rahisi kwake kupata ugonjwa kama UTI. Lakini tohara kwetu sisi kama Waislamu ni sunna ambayo iliyokokotezwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa tunapoitekeleza hili jambo la tohara, tunakuwa tumeenda kuihuisha sunna miongoni mwa sunna ambazo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuwa alisisitiza kwa watoto kufanyiwa. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa faida ambazo tunazipata kutokana na uwepo huu wa tohara. Lakini kulifanya hili jambo lenyewe la tohara kwetu sisi ni kufikia malengo ambayo tumejiwekea kama taasisi. Kwa hiyo kulifanya kwa siku hii ya leo, tunashukuru sana tumefikia katika miongoni mwa malengo ambayo tunayafanya. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu hili zoezi si mara ya kwanza kufanyika hapa kwetu, tumekuwa tukilifanya mara kwa mara na tunaendelea kulifanya, na insha Allah baada ya leo kulifanya tutalifanya tena baada ya miezi kadhaa ambayo tutakuja kuitangaza huko mbeleni kwa uwezo wake Mungu. Kitu ambacho kimetupa moyo sana katika hili la leo ni mwitikio ambao tulioupata kutoka kwa jamii baada ya kuwa tumewatangazia. Tumeitangaza hili jambo takriban mwezi mmoja uliopita, na mpaka hivi leo tunavyozungumza tuna takriban watu zaidi ya 180, watoto zaidi ya 180 ambao wamekwishajiandikisha hapa kwetu kwa ajili ya kufanya hili zoezi. Kama mnavyoliona ni zoezi ambalo hatuwezi kuwafanyia watoto wote 180 kwa siku moja, lakini tunatoa utaratibu wa kwamba leo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tutafanyia watoto 40. Siku hii ya leo tutafanyia watoto 40 na kesho tutafanyia watoto 20. Weekend inayofuata tutakuwa tunafanya 20 20 kwa kila siku Mpaka atakapokuja kuwakamilisha watoto wote. Target yetu ni kufikia watoto 200. Kwa hiyo zoezi letu hili la kufanya tohara kwa watoto hawa yatima na maskini, tunataraji kuwafanyia watoto 200, na hata kama watazidi kidogo pia hatutawaacha, lakini yeyote ambaye aliyejiandikisha kwa uwezo wake Mungu hatutamwacha, tutamfanyia zoezi hili la tohara inshallah. Kwa hiyo nini wito wetu sisi? Wito wetu sisi kwanza kabisa ni kwa jamii. Jamii iwaangalie kwa huruma sana watoto hao mayatima na watoto ambao ni maskini. Kuna watoto ambao wanashindwa kupata huduma hizi ni kwa sababu tu ya uwezo wao. Kuna watoto ambao wanashindwa kupata huduma hizi ni kwa sababu tu wazazi wao wamefariki. Kwa hiyo jamii ambayo ina uwezo iliyokaa katika majumba yao iwaangalie kwa jicho la huruma watoto hawa ambao ni maskini na mayatima ili waweze kupata huduma hizi za tohara. Lakini pia kwa wale ambao wanaopata hizi huduma, sisi kama SMV hatuhitaji kingine chochote kutoka kwao. Zaidi tunawaomba watuombee dua tu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watuombee dua kwa sababu bila ya dua zao sisi hatuwezi kufika kokote kule. Sisi tunaamini sana katika dua. Kwa hiyo watu watuombee dua, watushike mkono, watusaidie pale ambapo wanahisi wanaweza kutusaidia ili kuweza kufikia katika malengo mengine ya kusaidia hii jamii yetu ambayo inayotuzunguka. Kwa hiyo dua zenu ni muhimu sana. Yeyote ambaye atakayekuwa amepata huduma kwa siku hii ya leo, tunamuomba atuombee dua kokote atakapokuwa. Atuombee sisi dua, lakini awaombee dua wale wote ambao wamechangia katika hili zoezi mpaka kulifanikisha. Kwa hiyo huo ndio wito ambao tunawaomba wanajamii waweze kutusaidia sisi kama SMV. Lakini la mwisho kabisa ni washukuru waandishi wa habari kwa kujitoa kwenu, kuja kwenu, kuja kutuangalia na kusikiliza kile ambacho tunataka kuja kukifanya.
Naitwa Abdallah Ahmad Mrakib. Zoezi tumelipokea vizuri na lengo la zoezi hili ni kutusaidia sisi familia maskini, hususan mayatima na wa familia ambazo kwa sasa hazijiwezi. Kwa hiyo hii taasisi imejikita zaidi kwa ajili ya kutusaidia sisi yatima, lakini pia kusaidia watoto wasiojiweza, lakini pia mtaani kuna watoto ambao pia hawajiwezi, wameamua kujitoa hii taasisi kwa ajili ya kutusaidia sisi ambao pia hatujiwezi, hususan familia zetu. Kwa hiyo tunaishukuru sana hii taasisi kwa kujitolea kwa moyo wao mmoja ili kuhakikisha kwamba jamii yetu ya Kitanzania inakuwa katika salama na kupata huduma zilizokuwa bora kabisa. Lakini pia tuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa jitihada hizi zote ambazo zinafanyika kuhakikisha kwamba mama na mtoto anakombolewa na pia anapata huduma zilizokuwa bora kabisa.